Hello hello watu wangu manzee, karibu kwenye channel ya KE.com. Ni boy wenu Wanjala Brian hapa, ukipenda kama kawaida. Najua imekuwa muda since nifanye video manzee, lakini I'm back as usual. So story, tunaingia moja kwa moja kwenye story penye tulikuwa tumeanza kupiga story, yani pale venye mi nikigrow up, venye nimegrow up huku mambo na Central ama Ukikuyuni, yani kwa Wakikuyu, kwa Wasapere. Then nalinganisha na Western kwenye ni ancestral land yangu, yani roots. Juu bado kuna vitu bado tume maintain za Western hata kama kila kitu imekuwa ni Central. So leo kama kawaida kitu nataka kubonga ni chakula manze, food. Food siwezi sahau. Mbona nipige hizo story zote alafu nisahau food? Food ndo naongelea leo manze. At least tulinganishe mambo ya Central na mambo ya Western. Mambo ya mashakura na mambo ya mrenda. Anyway, so hiyo si hoja lakini. Na kitu nilikuwa nataka kusema ni labda kuna mambo huwa yanafanyika sana Western, labda wakati food iko ready na hayafanyiki huku Central. Kitu ya kwanza ni hata siongei mambo mingi, ni kitu tu hiyo moja nimekuja tu kushare na watu kabla sasa nikuje next time niongee mambo ingine yenye bado nimetayarisha. So I'm ready to go now. So kama kawaida hiyo tukiwa huku Central ama kwa watu wengi huku, chakula ikipikwa pale tuseme ni sembe ama ni githeri ama ni waru ama ni mukimo, most of the time Central mtu hupakuliwa chakula yake. Kila mtu anawekewa kwa sahani yake, kama ni Njoroge pale, kama ni Wanjiru pale, kama ni mgeni ameingia pale pia, mnawekewa kila mtu kwa sahani yake. Kila mtu sasa ana dish na kijiko yake, unaona? Which I think ni the same same kwa watu wengi hata tribes zingine, lakini difference inakujanga kwa vitu tuseme kama ugali. Ugali, unajua ugali ni ka sacred manze. Sasa Western ugali karibu iwe sacred. So ugali pale Western ikipikwa huwa inapikwa vizuri, alafu inapikwa ikiwa kubwa vizuri, tuseme inatoshea kwa, inawekwa kwa sinia ama kwa sahani big. Kwa hiyo sahani sasa, hiyo ugali haikatakatwi into slices, inawekwa tu vizuri mlima, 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 kama mlima Kenya, kama Mount Kenya hivi. So ikishapikwa pale imefunikiwa kwanza kabla tumboga pale tuive, labda ni mrenda, labda ni nderema, labda ni kasamaki pale, labda ni omena, labda ni nini ingine nyingi sana. Unajua pale staple food huwa ni sembe manze. So kitu hubadilishwa pale ni tumboga. Leo mnakula ugali na kaomena, kesho mnakula ugali kasamaki, kesho kutwa kaugali na kamrenda, hivyo hivyo manze, na life inasonga. So mostly huwa naona Central, kama tuseme ni githeri imepikwa, kila mtu si anawekeangwa kwa sahani yake pale, kama nyinyi mko watu tano, watu saba, mnawekewa kila mtu kwa sahani yake. Na the same case huku ugali ikipikwa huwa inakatakatwa into pieces, inakatwa into pieces. Sasa hii inaambia watu wangu wa Western wenye hawajui hizo, labda ama labda wameonea Nairobi ama kwa mahoteli. So huku inakatwa into pieces, kila mtu anawekewa mboga zake either na pieces zake kadhaa, kaa pieces mbili au tatu, kitu kama hiyo, unaona? So mtu ukishawekewa zako unajisort, unajisort, labda ukihitaji more huwa kwa ile main dish, labda kaa zimebaki unaweza ongezea kitu kama hiyo, unaona? Unlike sasa Western. Sasa Western tuseme mboga zikiwa ziko ready, nyinyi mnakujanga pale, ile ugali inawekwa pale Central, sasa Central Province penye kila mtu anaiona. Sasa nyinyi wengine wote mtu mnawekewa mboga zenu, nani hapo hivyo Wepukhulu, Wanjala kaa mimi, Nekesa, Nelima wote. So kila mtu anawekewa mboga yake, lakini sasa ugali iko pale center. Sasa ikiwa pale center, kama kuna wa kuomba anaomba kabla mdishi, hiyo ni routine sana huko.
Especially watu huko hawakulangi kaa hawajaomba. Hata Central yes wanaomba but si sana wakikula especially. Hiyo nayo, hiyo si ati nimedanganya. Kaa nimedanganya mtu anaweza niambia hapo kwa comment. Time ya kudishi Central hatunanga anyway, hakunanga sana ati lazima tuombe ndo tukule, labda maombi ya mchana ama sijui asubuhi inatosha or something. But Western lazima tu like hata sisi home sijui tu, anyway, lakini huwa sometime kuna wakati ilikuwa ni sheria sheria sheria. Anyway, sometime iko on and off, lakini ka last born lazima siku hizi bado kako na hiyo tabia juu kuna vitu hata kama tumelelewa huku kuna vitu huwa hatujaacha. Sasa kama hiyo ugali na nini pia sisi huwa ni the same. Ukikuja kwetu home, sembe ikipikwa huwa inawekelewa pale katikati. Sasa kila mtu na mboga zake, unachukua sembe pale, unauma sembe ukitumbukiza kwa mboga zako, una dish. Hivyo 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 hivyo, na hiyo mlima inaenda ikipelekwa chini, ikipelekwa chini mpaka inakuwa flat, inakuwa ni plateau ama nini kitu kama hiyo. Kwa hivyo leo nimesema tu nifanye ka video kadogo tu kakuonyesha tu hapa sembe ya Central na sembe ya Western. Sembe ya Western lazima tukule watu tukiwa pamoja, unaona? Lakini Central kila mtu na yake, na in fact Central hata watu kula ugali na kijiko, like umewekewa ugali unakula na kijiko manze. Lakini ai, mi hata siwezangi kula na kijiko mi Uluhya yangu yani penye bado niko nayo nakulanga sembe lazima nishike hivi nisikie, yani nisikie iko kwa mkono ni feel yes, na juu imeiva fiti sasa. Wakati sana naitumbukiza pale nikidishi nasikia yes, this is ugali I'm eating. Kitu kaa hiyo. Sasa najifeel pia niko Western. Hizo ndo vitu huwa zinanifanya najifeel bado niko Western kama kawaida. So but si mbaya, si kumaanisha ati huku watu wakikula na kijiko ni vibaya ama or something. Juu pia tuseme kumekuja mgeni kwetu na ni wa huku definitely, juu Wakikuyu ndo wametusurround. Kama amekuja, so hamwezi muinclude kwa kitu hajazoea. Ye unajua ni kitu odd kwake like. Sasa unajua imagine mgeni amekuja, alafu pia umemwekea mboga, alafu mnamuita kwa meza na hajazoea hiyo ni kaa culture, ni different culture, yeye hajazoea, lakini I think Waislamu hufanya hiyo kitu especially sijui wakati wa Ramadhan wao wanakula pamoja. So in short ni kitu kaa hiyo, hata in fact najaribu kuelezea. So chakula inawekwa pale katikati, nyinyi mnakula. So mgeni akikuja, sisi tuseme huku kama kawaida, ye huwa anawekewa yake different, ina depend juu unless ako hana shida kujoin hivyo, but ni ngumu. Najua hata in fact watu wengi ugali tuseme huku wanakula na kijiko, so kuanza kumwambia wajoin mwanze kugonga vidole, anaona hiyo kitu ni odd sana, so huwezi mlazimisha. In case mgeni akikuja, yeye anakatiangwa kake, anaambiwa oya bro, ama nyina wa fulani, mama fulani, baba fulani, ndo hiyo sembe yako, na unawekewa tu yenye itakutosha vizuri, una feel fit manze. Kwa hivyo leo imekuwa tu ni mambo na food. How can I talk of so many things and forget to talk about food manze? And I'm a guy from Western as much as Central is my place man. Siwezi sahau hizo manze. So tuko pamoja manze, mzidi kutegea, kuna vitu zingine zina come through, au sio? Kaboom, I'm out eh? Yes.